Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sifa Sikubali Kiponda. Nataka kushiriki nawe neno. Biblia inasema yafuatayo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili inasema wazi. Kwanza kabisa Biblia inatuambia Bwana alimtokea Sulemani usiku akamwambia. Nataka kusema kwamba neno la Mungu ndilo lenye suluhisho ya kila tatizo katika maisha ya mwanadamu. Bwana alipomtokea Sulemani usiku alitoa neno, na hili neno lilikuwa neno la kumtia moyo, lilikuwa neno la ahadi ya Mungu. Na hili neno ndilo ambalo tumeambiwa tutaishi kwalo. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Na hivi ndivyo neno linavyosema, kama lilivyotoka kinywani mwa Mungu kuja kwa mtumishi wake Sulemani, baada ya yeye kutoa dhabihu na baada ya yeye kuweka wakfu nyumba ya Mungu, Mungu mwenyewe aliongea. Lilikuwa neno la jawabu kwa ajili ya maombi ya kutoa wakfu nyumba ya Mungu. Wapendwa, wakati tutakapojitoa wakfu, wakati tutakapojichukulia kama nyumba za Mwenyezi Mungu, kama hekalu la Mungu, kila mmoja atakapojichukulia kama hekalu la Mungu na kujiweka wakfu kwake huyo Mungu, Mungu ataachilia neno juu yetu. Na hili neno likija, si neno la kuhuzunisha, si neno la kutuangusha chini, si neno la kutuvunja moyo, ni neno la kutujenga, ni neno la kutuinua, ni neno la kutuleta karibu naye, ni neno la ahadi za mema ambayo ametupangia huyu Mwenyezi Mungu. Katika mstari wa 13 anasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Anawapa watu hali mbalimbali, hali ya kukosa mvua. Anawaambia kuna kipindi inawezekana mpate kwamba hakuna mvua, kuna kipindi cha ukame kinaweza kuja, kuna kipindi cha nzige wanaweza kuja na wakavamia. Anajaribu kusema kwamba si kwamba wakati wote mambo yatakuwa nywee tu, hapana. Hata kama tumeokoka, ndio kuna kipindi ambapo tutapitia shida, kuna kipindi kutakuja shida, kuna kipindi kutakuwa na uvamizi wa ukame, kuna kipindi kutakuwa na uvamizi wa nzige, kuna kipindi kutakuwa na uvamizi wa tauni. Tauni ni ugonjwa wa kuambukiza, ugonjwa mbaya. Sasa anasema ikiwa jambo kama hilo litatokea, katika kipindi hicho cha kutokea kwa jambo kama hilo, niko na neno. Neno langu linawapa mwongozo wa jinsi ambavyo mnafaa kuwa katika kipindi hicho. Kwa hivyo kuanzia mstari wa 14 anaanza kutupa mwelekeo, anaanza kutuelekeza, anaanza kutuambia tufanye nini wakati mambo kama hayo yametokea. Jambo la kwanza anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kitu cha kwanza ambacho anataka tuwe nacho ni uhusiano wetu na yeye. Anasema ikiwa watu wangu, si watu wengine, watu walioitwa kwa jina la Mungu, watu walioitwa kwa jina la Kristo, wa Kristo. Hawa ndio wenye agano na Mungu, wameingia katika agano na Mungu. Sasa anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwa hivyo ikiwa mimi yamenikuta wakati si mtu wa Mungu, wakati sina uhusiano na Mungu, hatua ya kwanza ni kutafuta kumjua Mungu, kutafuta kutengeneza uhusiano na Mungu, ili nami niweze kushiriki katika hii baraka ya ikiwa watu wangu. Maana watu wengi wanasema okay, tutaomba tutubu, lakini je, unayeenda kutubu una uhusiano na yule ambaye unatubu kwake? Unamhitaje? Ulimwamini? Na hapo ndipo inapasa kuanzia, wapendwa. Kwa hivyo nataka kukwambia mahali utakapo, ambapo uko, ambapo utanisikia, nataka kukwambia kama hujamwamini Kristo, kama hujamjua Mungu, kama huna uhusiano na Mungu, ni wakati kwanza utengeneze ili uwe mtu wake. Ndiyo, ni kweli alikuumba, lakini akakupa uwezo wa kuchagua ama kumtii au kutomtii. Akakupa uwezo wa kuchagua. Biblia inasema na kuwekea na shuhudi za mbingu na nchi leo, nimekupa mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, uchague. Lakini kisha anakwambia, anakushauri uchague uzima ukapate kuwa hai wewe na nyumba yako. Uzima ni Kristo. Kwa hivyo anataka kwanza uhusiano, ikiwa watu wangu. Kwa hivyo kama wewe hutatengeneza uhusiano wako na Mungu ukawa mtu wa Mungu, utakuwa unajitesa bure hata ukifunga, ukivaa magunia, kwa sababu anasema maombi ya mwenye haki ndiyo manukato, bali ya maombi ya mtu mwovu ni kelele mbele zake. Utakuwa unarauka, unasema ni morning glory, lakini ni ya kelele mbele za Mungu. Utakuwa unafunga, unaomba mchana usiku, lakini unafanya kelele. Kwa hivyo kitu cha kwanza wapendwa, tengeneza, mwamini Yesu, jiunganishe na Yesu, tengeneza uhusiano, awe babako. Biblia ni rahisi tu, ni kwa kumwamini Yesu Kristo. Maana Biblia inasema na wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hakuna shortcut, hiyo ndio njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ni muhimu, hatua ya kwanza, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Na ukimwamini Yesu unabadilishwa jina, unapewa jina jipya, unaanza kuitwa kwa jina la Mungu, unaanza kuitwa Mkristo, yani mtu wa Kristo, Mkristo, mtu wa Kristo, unafananishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la pili, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Shida yetu wakati mwingine hatufuati taratibu zile Mungu ametuwekea. Tuwepesi wa kukimbilia kuomba, lakini Biblia limetuambia jambo la kwanza ni uhusiano, la pili ni kunyenyekea, kujinyenyekesha. Mara nyingi tumejawa na kiburi, mara nyingi tumejawa na kujiinua, mara nyingi tumejawa na majigambo na majivuno, tunajiweka huko juu na tunaona kwamba kunyenyekea ni kitu cha kujiaibisha. Bwana anataka watu wanyenyekee, na mtu wa kunyenyekea atakubali makosa yake. Mtu wa kunyenyekea ni mtu wa toba. Mtu wa kunyenyekea ni mtu wa kuamua kuaibika kwa ajili ya kupatana na Mungu. Ni mtu ambaye hajali kujulikana kwamba yeye ni mtenda dhambi. Ni mtu ambaye amejitolea kunyenyekea, kujibwaga chini na kutoangalia hadhi yake wala nini. Ni wakati ambapo hata kama wewe ni kiongozi Ambaye uko juu kiasi gani, uanguke kwenye magoti na umwambie Bwana nisamehe, maana nimetenda dhambi. Ni wakati ambapo hata kama una cheo, hata kama unaitwa bishop, hata kama unaitwa nani, ni wakati wa kutubu. Ni wakati wa kila mmoja, kila mtu aende kwa magoti na amwambie Bwana nisamehe, maana nimetenda dhambi. Bwana tusamehe kama nchi, maana tumetenda dhambi. Bwana nisamehe kama kiongozi wa familia yangu, maana nimekosa kuielekeza ipasavyo. Bwana nisamehe kama mtumishi wa Mungu nimekosa mahali hapa na pale. Ni wakati wa watu kujinyenyekesha. Ni wakati wa watu kunyenyekea. Kwa hivyo pale wewe unayenisikia, jiulize, je, umenyenyekea? Halafu baada ya kunyenyekea, jambo linalofuata nasema ni kuomba. Wapendwa, saa hii si wakati wa kuongea zaidi ya kuomba. Ni wakati wa kuomba zaidi ya kuongea. Maoni tuseme ni sawa, malalamishi kama tuko nayo sawa, tufanye yote, lakini ni wakati wa kuomba. Kama ni kuweka status ya WhatsApp, weka. Kama ni kuandika status, ni kupost vitu, post, ni sawa. Lakini usikose wakati wa kuomba. Amka saa 6 usiku, ongea na Mungu wako, omba. Na sisemi tu lazima saa 6, sije ukaanza kuniita mchungaji wa saa 6, lakini nazungumza wakati wowote ule, tafuta nafasi. Na si kwamba ungojee tu nafasi jitokelezee, lazima upange, panga muda wa maombi. Saa hii watu wameambiwa wakae nyumbani. Sasa huko nyumbani ni story, kuangalia runinga, kuangalia ni visa vingapi vimefikia, na watu wengine hatuombi. Ni wakati tuache kuzungumza, tuache story nyingi na tupige magoti yetu na tuombe. Tuache kuambiana omba omba. Lazima tuombe wapendwa, lazima tuombe, na halafu hatuombi. Wakati wa kutenda ni sasa. Ikiwa ni kufunga funga, kwanza itasaidia, hata utaokoa chakula, kwa sababu mko ndani sasa hii chakula hakitoshi, itasaidia huko kufunga, pengine itasaidia chakula kitakakaa, maanake ukifunga chakula kitakaa zaidi. Naongea haya mambo kwa uzito. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kwa hivyo kwanza ni kunyenyekea. Pili, halafu anasema waombe. Na katika kuomba anasema na kunitafuta uso wangu. Wakati tunapoomba hatuombi kwa kubabaika. Hatuombi kwa sababu tunatafuta kupona. Hatuombi kutafuta kupona. Bwana anataka tutafute uso wake. Manake tukikutana na Mungu tumekutana na uzima. Biblia inasema anionaye mimi aona uzima, naye apata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo tutafute uso wa Bwana. Tusitafute suluhisho.